Wewe naona unatangaza misiba ya wenzako, wakati wewe msiba wako hutaki kuweka hadharani. Na tena una msiba mkubwa kuliko huu unaoutangaza.
Huyu anaongea nini huyu?
Waeleze ukweli ulichofanya. Msiba upi?
Msiba si ndio huu ankali au msiba gani anaongelea?
Sela, mbona tuchanganya
Sasa hapa na wewe muone unacho ambao tena unasema uelewi nini? Achane na yule boya tu mshamba mmoja. Msiba ambao upo, mjombangu mimi kafa. Na katika kufa huko mieusho babangu haieleweki kafia wapi, yuko wapi?
Kama ilivyo ada, maagizo yako ya kutengeneza dawa nishamaliza.
Safi sana.
Lakini kuna jambo nilikuwa nataka tutete kidogo. Unajua nilikuwa nimekaa na mkuu, kuna swala liliongelea kidogo lina mantiki.
Jambo gani?
Mkuu nimemsikia anakuhitaji.
Kivipi?
Yaani mimi nikajua dada una akili, yani kwamba utapokea kwa furaha. Mkuu anataka uwe mke wake, yani mimi nimwite shemeji. Yaani kimimi hapa nimefurahi kweli yani. Yaani binafsi yangu mimi sitaki kusikia neno lolote la kugoma goma hapo.
Si unanielewa babangu? Mimi nataka nyinyi mkiwa kama familia yangu tukamzike ankali kwa imani. Au bado hujanielewa? Au unasemaje beach boy?
Baridi mwanetu.
Chewa.
Au vipi?
Sasa una doubt nini? Tunaenda kumzika familia yangu kiimani, una doubt nini sasa?
Baridi. Baridi, baridi mwanangu, kiuni baridi. Au vipi? Kiuni baridi. Oa utawala.
Au sio?
Utawala.
Tuingie hivi.
Au vipi? Baridi.
Hivi una akili kweli wewe? Unapata wapi ujasiri wa kuja kunielezea maneno kama hayo mimi dada yako? Na kama mkuu angekuwa ananihitaji, kwa nini asiniambie mimi mwenyewe moja kwa moja?
Sister, nisamee pia. Mimi nilisema tu nimesikia, hajaniambia. Nimesikia akizungumza. Lakini hata kama hajasema, niweke akilini. Hutaki kuwa kupandishwa cheo?
Umesahau mkuu alichomfanyia ndugu yako Jichi? Eh?
Kwa mtazamo wangu mimi, kaka ndio kidomo kiliponza. Mkuu hana shida. Hilo pia unalitambua. Alafu narudia tena, mkuu ni shemeji yangu. Ukubali ukatae.
Mkuu, mbona umeniita sasa hivi usiku na tuko wawili tu, na unajua kabisa fika kwamba leo ni siku ya kwenda kuwachezea wale wageni waliofika jana?
Sio kama hujui, unajua kila kitu Njalie. Umekataa ujumbe aliokuletea mdogo wako Kifimbo. Ina maana hautaki au unaniona mkuu wako sio handsome, sifai kwa na wewe. Anjali yeye, acha mambo ya kitoto. Ndio maana nimekutoa hapa tuwe wawili, ili maneno haya tuongee wenyewe tu.
Lakini mkuu, haya maswala ungeniambia mimi mwenyewe na sio kumwambia mdogo wangu Kifimbo. Alafu hata hivyo nilikuwa nahitaji muda wa kulifikiria hili jambo.
Sasa mimi sikumwambia, yeye tu ameona afikishe ujumbe kwa sababu kasikia. Labda nikwambie kitu kimoja Njali yeye.
Ibane bane mwisho kiliwe na nyenyere. Nafikiri unajua kama wewe mkulu mwenzangu.
Ina maana mkuu uko serious na hili swala?
Nalitaka hilo futa njali yeye, usijaribu kunibania. Mbona tunaongea tu tunayamaliza, au unasemaje njali yeye?
Lakini mkuu, naomba basi unipe muda wa kufikiria hili swala.
Ah, njali yeye we, unatafakari nini mkubwa mzima wewe bwana, wakati vitu vyepesi tu hapo. Kuniacha mkubwa mwenzio nielee, unaona tabu. Njali yeye bwana. Basi sawa. Tabasamu basi kidogo, angalau na mimi nipate imani. Ndiyo njali yeye. Kamwanya kako sasa njali yeye. Hapo ndo nanichanganya, maana nikikutazama njali yeye, labda nikwambie zile mbwembwe zangu zote ni kwa ajili yako.
Umenitamba.
Unanifanya kuna muda najihisi kama kulegea hivi nikikutazama njali yeye tushavu twako. We acha tu, acha basi nikupe huo muda.
Sawa mkuu, lakini nilikuwa na ombi kidogo. Naomba mimi niondoke ili niende kuwachezea wale wageni wa jana, maana nina hamu kweli ya kukalia mtu.
Hapana, usiondoke kwanza, nataka niangalie saiti mira yangu kama uko salama. Shangazi, muongoze, muongoze njali yeye, muongoze, nenda, kuko salama. Kipala we, Kipala we, una baya Kipala, unaga mbambamba, unaupiga mwingi mpaka unamwagika.
Simu yako imeita mkuu. Kuluma mkuu.
Nimekupigia kwa sababu dada yako njali yeye ameanza kuingia kwenye mfumo. Yaani kwa namna ya jicho alioniangalia, yaani anaonekana amelegea kabisa, anaelekea kibla kama kuku kanyonyolewa manyoya, bado tu kusawazishwa. Kuna kitu kinaniambia kwenye akili yangu, sipati picha ile siku ya mechi yetu ile. Hata Simba na Yanga haitoona ndani. Yaani nakwambia sisi itakuwa ni humu tu, humu tu, ah, humu tu, humu tu, ah, humu tu, ah, humu tu, ah, humu tu, ah, humu tu, humu tu. Na hiyo ndio itakuwa mechi yetu. Yaani ungekuwa na macho rohoni, mbona ungejionea mengi, lakini tuishie hapo tu Kipala.
Mkuu, hizo habari unazonipa zinanishangaza sana, maana mchana hainiwekea vipingamizi.
Kipala we, unafikiri kuna mkate mgumu kwenye chai? Hakuna hiyo. Mtoto kalegea, namuona kabisa ninavyoenda kunengeneka mie. Kipala, ila kesho uje nyumbani, nataka nikupe kibuyu kidogodogo kikulinde usiwe kama hivyo tena, eh? Sawa.
Yeba mkulu.
Basi tuelekee kidogo Kilingeni tukaripoti.
E mutu e.
Ziwa likeme mlima lale.
Ngoma ngoma.
Moyo wa moto lala we.
E mutu e.
Ziwa likeme mlima lale.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Mbona nasikia ushuzi? Kwa nini mnachafua hali ya hewa Kilingeni? Hamjui kwamba mtaharibu dawa? Msiniletee ujinga. Alafu mganga Kitumbo, unaonekana umechafua hali ya hewa.
Usirudie tena ujinga huo. E mutu e.
Ziwa likeme mlima lale.
Ngoma ngoma.
Moyo wa moto lala we.
E mutu e.
Ziwa likeme mlima lale.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Ale ngoma ngoma.
Moto moto.
Mbona nasikia bastola? Ina maana hamniheshimu.
Mkuu, nahisi ni kafara imetoa bastola.
Ah, binti mzuri, hii inawezekana vipi? Mbona kama sio kweli?
Kwani wenzangu hamjasikia?
Hii haiko sawa. Njali yeye,